الحمد لله، إن الحمد لله على نعام منه تطرى، نشكره سرا وجهرا وبالغدو والآصال. أشهد أن لا إله إلا الله. إلهي إن الحمام ينوه من ألم النوى، وأنا أنوه مخافة الديان. يا واحدا في مرقه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني. أما أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بكتابه كالشمس في ضحاها، بسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. إخواني، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ikiwa leo tuko katika Ijumaa ya pili ya mwezi huu mtukufu wa Rajab, tumebakisha mwezi mmoja na majuma mawili yajayo. Baada ya hapo tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, kwamba hakika hisabu ya miezi kwa mwaka mmoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yauma khalaqa as-samawati, kutoka mbingu ziumbwe. Mbingu zilipoumbwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka idadi ya miezi kwa mwaka ni miezi 12, na Waislamu wamewekewa muda wao wa kuingia siku. Sisi siku hupatikana ama hugeuka baada ya magharibi. Ndio maana tunaposwali sisi ama tunaposubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia au kwa kutoka, sisi hutizama mwezi. Mwezi ukionekana moja kwa moja siku ile ile tarawih husimama. Siku ile ile magharibi mwezi ushaonekana, baada ya swala magharibi, baada ya ishai tarawih husimama. Hii ni kwa sababu siku huwa ishaingia nyingine. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kutoka mbingu ilipoumbwa miezi ni 12 katika mwaka. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema minha arba'atu hurum, ndani ya miezi hiyo 12 iko miezi minne mitukufu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika miezi minne hiyo Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Kisha mwezi mmoja uko peke yake ikawa ni Rajab. Na utajiuliza wewe, kwa nini miezi hii minne Ramadhani haiko ndani?
Ndio swali ambalo utajiuliza, Ramadhani haikuwekwa ndani ni kwa sababu Ramadhani yenyewe iko na matukufu yake. Kwa hivyo ndio maana Ramadhani haikutajwa ndani. Na utakuta Bwana Mtume Muhammad sallam aeleza masala ya miezi minne hii, wengine wakasema yafaa tuanze Muharram kisha alafu tuje Rajab, Dhulqa'da na Dhulhijja. Lakini maulama wanasema inafaa itamkwe kama ilivyokuja Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, kisha alafu ndio izunguke ije Rajab. Kwa hivyo tuko katika miongoni mwa miezi mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tuko katika miongoni mwa miezi mitukufu, inafaa tuzungumzie umuhimu wa mwezi huu. Lakini kutokamana na kuwa mambo yamekuwa mingi sasa hivi, mambo yamekuwa mingi ndugu zangu Waislamu, ukosefu wa adabu, heshima na mambo mengine yote. Na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mtume ambaye kwamba yuko katika njia iliyo ya sawa, na katika masala ya akhlaq Bwana Mtume Muhammad sallam akhlaki kwake alikuwa yuko juu yake, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallam yeye yuko juu ya hizo tabia njema. Ndio maana asema innama bu'ithu, hakika mimi nimetumilizwa liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumilizwa kuweza kutimiza tabia njema. La naqulu innama bu'ithtum liutammima au liukarima, la, hakusema kwamba nimeletwa mimi kuja kufundisha, la, asema innama bu'ithtum liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimeletwa kuja kukamilisha tabia njema. Kana kwamba kulikuwa kuna jengo la jengwa ikafikia sehemu ambayo kwamba ni lazima ilikuwa ile jengo halijapata mkamilishaji, mkamilishaji wake akaja ikawa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio utakuta mitume wote wako na mambo yao walioyazungumza na walioyafanya. Tuangalie Nabii Musa alayhi salam katika tabia njema moja ambayo kwamba Nabii Musa na Nabii Isa. Nabii Isa wakati mmoja ako katika msafara, kafika sehemu kuna wanafunzi wake, wanafunzi wake wakaona mbwa wakufa, lakini mbwa huyu alikuwa yuanuka. Bila shaka jamaa wakaziba pua kama ilivyo desturi yetu. Kuziba pua, mmoja akalani asema harufu yake mbaya sana, mwingine asema rangi yake mbaya sana, kila mmoja akatoa ila. Lakini tizama Nabii Isa alayhi salam asema, tizama meno yake yalivyo meupe na mazuri. Sasa tizama wale wametoa ila, lakini huyu katika jambo lile lile ambalo kwamba wale wamelitoa ila, yeye akaona kizuri. Hii ni moja katika tabia ambazo kwamba tufundishwa ya kwamba tusizoee kutia ila kila kitu. Tuangalie yale yaliyo mazuri kwa watu, wala tusiangalie maovu yao. Nukati ya kwanza. Nukati ya pili, ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika makarim al-akhlaq, tumeona mingi na kusikia mingi. Wazazi wanakosewa heshima. Inafikia wakati mzazi anapanga namna ya kumalizwa mtoto wake. Jamii wanauana na kumalizana kutokamana na kuwa ile akhlaki ambayo kwamba imewekwa imeondoka. Kwa hivyo ikatubidi sisi tuzungumzie swala zima, kwa sababu sisi ni wanadamu. Wanadamu kawaida ni kukosa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an asema wal asri innal insana lafi khusri, huyu mwanadamu yuko katika hasara. Kila mwanadamu, si Muislamu wala sio Muislamu, kila mwanadamu yuko katika hasara. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akavua asema illa alladhina amanu wa amilu salihat, yule mwenye kuamini kisha baada ya kuamini akafanya vitendo vizuri. Tizama Filosofia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sema wale walioamini kisha wakafanya vitendo vizuri. Tazama mambo ambayo kwamba yanakuja katika Qur'an. Kuna mambo hayaachani. Aqimu swala wa atu zaka. Toa swala na ufanye, simamisha swala na ufanye, utoe zaka. Hii ni moja katika amri zilizokuja. Lakini huwezi kusema mimi nitasimamisha swala kutoa zaka staki na uko na uwezo, hutahesabika. Na huwezi kusema mimi nitatoa zaka niko na uwezo, swala sina haja nayo, pia hakuna. Vivyo hivyo katika imani na Uislamu wako wewe lazima uambatane na matendo mazuri na akhlaq. Huwezi kusema mimi na swali matendo mazuri sina haja nayo, hakuna. Na huwezi kusema mimi nafanya vitendo vizuri kuswali sina haja nayo, pia hakuna. Lazima kupatikane yote mawili. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja wale mabwana kumwambia sisi tuko na jambo ambalo kwamba tunataka kukueleza. Mtume akamwambia nielezee. Anasema yuko mama ako na ibada kubwa mbili. Yeye kuswali swala za usiku, akiamka huamka na saumu ya sunna. Ya Rasulullah, wambashiria nini huyu? Bwana Mtume akakufungua mdomo, maswahaba wakamwambia subiri, kabla hujaendelea subiri. Lakini huyu mama katika ibada zote anazozifanya ni kubwa, lakini hakuna kasoro. Kasoro yake nini? Asema huyu hawasalimiki majirani zake na mdomo wake. Yaani mdomo wake akiufungua ni kama moto wa Jahannam. Na ndivyo alivyo baadhi, si wote, baadhi ya mama zetu, dada zetu, ndugu zetu. Mtu akifungua mdomo utafikiria ni moto wa Jahannam. Na mtu hujisifa asema nyinyi mkitaka yule akakomeshwe nikodisheni mimi, mimi nitaenda kumkosha yule, tamtukana mpaka hajatukanwa maisha yake yote. Wasemaje ya Rasulullah? Mtume akasema la khaira fiha, huyo hana khairi, hiya finnar, huyo ni mtu wa motoni. Kwa nini awe na ibada kuu mbili kisha alafu awe ni mtu wa motoni? Ni kwa sababu ya kuwa anafanya ibada lakini majirani zake hawaokoki na matendo yake. Ndio inaingia pale illa ladhina amanu wa amilu salihat, ufanye mema, uamini na ufanye mema. Kwa hivyo akhlaki ni kitu chengine ambacho kwamba ndugu zangu Waislamu kinahitajika kwa kila Muislamu awe nacho. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa bila shaka tushapata taswira kamili ya kuwa tunaelekea wapi. Tumesema akhlaki ni kitu muhimu, tukaeleza huko nyuma kuwa sasa hivi mambo yamekuwa mingi, wazazi hukosana watoto wao, wazazi hupanga mbinu ya kuwamaliza watoto wao, watoto hupanga mbinu ya kumaliza wazazi wao na jamaa zao. Bila shaka mpaka hapa tumeelewa tunataka kuzungumzia nini. Na mada iliyoko mbele yetu ndugu zangu Waislamu, birrul walidain, KUWAFANYIA WEMA WAZAZI WAWILI. Bila shaka mimi na wewe tukiulizwa KUWAFANYIA WEMA WAZAZI WAWILI ni vipi, tutasema KUWAFANYIA WEMA WAZAZI WAWILI bila shaka ni kuwaheshimu wakikutuma na kuwasikiliza wakikuonya, ndivyo sivyo? Lakini baada ya hapo ukiulizwa, hebu tuambie zaidi, mimi na wewe tutashindwa kuelezea. Mimi nikutizama wazazi wangu, pengine nafanya kazi, nikipata mshahara nimtumie. Mimi kufanya kazi ama mimi kuwaheshimu wazazi wangu, ina maana wakiniambia fanya kitu nifanye, na wakinikataza nikatazike, basi. Lakini hatujui zaidi ya hapo. Sasa leo tumefungua vitabu tukaona kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba wewe Muislamu, wewe mtoto, wewe kijana, wewe mama, wewe ambaye kwamba ni binti ya Kiislamu, Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya moja kwa moja utahesabika umemheshimu mzazi. Na maudhui haya ni mapana sana, ni marefu sana. Wanazuoni wamezungumzia mada hii kwa urefu zaidi na hatuwezi kumaliza, lakini tumeangalia tu nukati ambazo kwamba tumezichukua, tutazungumzia juu ya kuwafanyia wema wazazi. Topiki hii, ndugu zangu Waislamu, imegawanyika mara tatu. Ya kwanza tutazungumzia visa, ayati, ahadithi na ubora wa kumheshimu mzazi. Katika njia ya pili ni kuwaheshimu wazazi wakiwa hawako duniani, kuwaheshimu wakiwa mfani wameondoka. Kuna kuwaheshimu wakiwa hai na kuwaheshimu wakiwa wameondoka. Hii ni marhala ya pili. Marhala ya tatu ni kuwaheshimu wazazi kwa kuweza kuwafanyia wema wale ambao kwamba wanakurubiana na yeye. Kwa hivyo tuko na mambo matatu, ndugu zangu Waislamu. Kumheshimu mzazi, asema Allah subhanahu wa ta'ala ilipokuja katika Qur'an asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza katika Qur'ani asema tumemwekea sheria, waqadha rabbuka, ay maana amara, waqadha amara wa wassa alla ta'budu illa iyyahu, kuwa asiabudiwe Mwenyezi Mungu, asiabudiwe mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho cha kwanza. Kisha mubasharatan, hapo kwa hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa bil walidaini ihsana, kwamba unapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wafanyie wema wazazi wawili, hapo kwa hapo. Hata hakwenda Allah subhanahu wa ta'ala akasema waqad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa aqimu salah, wa hakusema mambo hayo, alla ta'budu illa iyyahu, hapo kwa hapo asema wa bil walidaini ihsana, kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hivyo jambo la kumheshimu mzazi imekuwa ni nguzo ya pili baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la pili hapo kwa hapo kuwafanyia wema wazazi wawili. Asema Ibn Aqil, idhan fabirruhum, yatakikana katika kuwaheshimu wazazi na kuwafanyia wema. Asema qarana, ameweka, amefungamanisha haqihi wa haqihima, kwamba amefungamanisha Allah subhanahu wa ta'ala haki yake na haki ya wazazi wawili. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya nyingine asema anishkuru li waliwalidayya, nishukuruni mimi na wamshukuru wazazi wako wawili. Kwa hivyo mpaka hapa tumeelewa kuwa tumefungamanishwa na tumelazimishwa, kwa sababu ni wajibu kumfanyia wema mzazi wako, kumwabudu Mungu kwanza, kisha alafu na kumfanyia wema mzazi wako. Na hili ni jambo kubwa sana ambalo kwamba linashinda hata jihad. Na utakuta miaka ya nyuma jambo hili lilisumbua watu wengi sana, pale iliposemwa kuwa kuwaheshimu wazazi wako wawili ni bora zaidi kuliko jihadi fi sabilillah. Mabwana wakasema, vipi huyu alikuwa na akili ni? Watu wajitolea, huenda wakafa wakapigwa mikuki vitani, kisha iwe hiyo si bora, hata kuwaheshimu wazazi iwe bora. Lakini twasema haya yalikuwa maneno. Lakini tizama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nini? Ana Abdullah ibn Mas'ud asema radiyallahu anhu, sa'alta an-nabiy, alimuuliza Abdullah ibn Mas'ud Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayu amali ahabbu ila Allah, ni amali gani ambayo kwamba inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema as-salatu ala waqtiha, jambo la kwanza linalopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kusimamisha swala kwa wakati wake, ilivyokuja katika Qur'an, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, Ni jambo lilowekwa na wakati wake maalum. Huwezi kusema adhuhuri mimi nitaiswali saa 6:30, alasiri nitaiswali saa 9, eti kwa sababu yafaa uswali kwa ule wakati uliowekwa. Zamani maswahaba walikuwa wakitumia kuangalia namna ya jua linavyokwenda na nini, wakisimamisha ibada. Lakini sasa teknolojia imekuja, tuko na saa haswa. Kwa hivyo kunapoadhiniwa upewa dakika 15 nzima, kisha alafu wewe mtu wachelewa. Hasa swala ni jambo la lazima. Asema jambo la kwanza ni kusimamisha swala kwa wakati wake. Akauliza tena Ibn Mas'ud, thumma ayu, kisha ni jambo gani lingine? Akasema birrul walidain, ni kumfanyia wema wazazi wawili. Kwa hivyo tizama, jambo la kwanza ni kusimamisha swala, jambo la pili moja kwa moja ni kufanya KUWAFANYIA WEMA WAZAZI WAWILI. Ndio pale waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, hapo kwa hapo. Kisha akauliza tena thumma ayu, jambo la tatu lipi? Asema jihadu fi sabilillah, ni kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jihadi ikawa namba ngapi? Namba tatu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo jambo la kwanza kusimamisha swala, jambo la pili ni KUWAFANYIA WEMA WAZAZI WAWILI, jambo la tatu ndio la mwisho ni jihadi. Kwa nini ije namna hii? Asema Ibn Aqil, asema kuwa kusimamisha swala ni faradhi ambayo kwamba faradhi ile haina cha kugeuka geuka, kwamba swala itakuwa ni fardhul kifai kama vile tunavyozika. Hakuna swala lazima. Na kumheshimu mzazi namba mbili pia ni lazima. Hakuna kwamba eti watoto wako sita eti watatu wa kumheshimu mzazi, nyinyi mlobaki hamna haja ya kumheshimu mzazi. Hakuna hiyo. Nyote lazima ufanye nini? Muwaheshimu wazazi. Ndio maana ikawekwa namba mbili. Namba tatu ikawa ni jihadi, kwa sababu jihadi hiyo wakati mwingine inakuwa ni fardhu kifaiyu, ni faradhi yenye kutosheleza. Wakienda watu kadhaa basi mambo yashakwisha. Kwa hivyo ikawa haina ulazima ile, ikawekwa jambo likawa ni jambo la tatu. Sasa amua wewe mwenyewe mpaka hapo, kumheshimu mzazi na kusimamisha swala na jihadi, lipi bora? Na yuko yule bwana aliyeulizwa atakwenda jihadi, akaambiwa uko na wazazi wako wawili, yeye akaambia basi rudi nyumbani. Kuangalia wazazi wako wawili ni jihadi tosha, hiyo tayari ni jihadi. Kwa hivyo tumeonyeshwa kuwa kumheshimu mzazi ni jambo ambalo kwamba la lazima, la lazima kabisa, hakuna masala ya khiari katika jambo hili. Na ukiona katika jambo hili vile watu ambao kwamba wameheshimu wazazi wao na kuwasikiliza, mtizame Nabii Ibrahim katika zile kasasi zilizokuja katika Qur'ani na ahadithi na mambo mingi yaliyotajwa juu ya kumheshimu mzazi, bila shaka ni visa ambavyo kwamba kila mmoja alikuwa afaa kuvishika na akavifanyia kazi. Tizame Nabii Ibrahim alayhi salam, ako na mtoto wake Ismail. Katika sura As-Safat Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, walamma balagha ma'u sa'i, alipofikia yule mtoto amefikia umri ambao kwamba saya, maana yake wenye lugha wanasema saya ni mtoto amefikia katika marhala ya kuwa yuashikana na babake, yuenda naye hapa na pale, na akitumwa yuaenda akirudi. Sasa pale mapenzi huwa ni mazito zaidi. Hasa pale pale akaambiwa Nabii Ibrahim amwambia mwanawe, walamma balagha ma'u sa'ya ya bunayya inni ara fil manam, mimi nimeona katika ndoto, inni adhbahuka, mimi nakuchinja. Hebu tulete kileo, mzazi wako aje akwambie, mwanangu, mimi naota leo na kuchinja, takuwaje? Sema baba bwana wewe umpiswa wewe, huu buda bwana, utatoke ile maskani ukasema Yule buda bwana, naona siku hizi kidogo waya zimekatika. Kwa nini mbona sema hivi kuhusu baba? Asema eti asema ameota yuanichinja, eti atakunichinja kweli. Eh? Lakini tizama mtoto mwema asema alipoambiwa inni ara fil manami anni adbahuka fandhur madha tara, moja kwa moja asema ya abati if'al ma tu'mar, ewe babangu fanya ulivyoamrishwa, satajiduni insha Allahu minasabiri, kwamba fanya ulivyoamrishwa utanipata mimi nikiwa ni mwenye kusubiri. Mimi na wewe twaweza hivi? Twaweza? Bila shaka haiwezekani. Na hili halina maana ya kuwa eti mzazi wako akitoka hapa kile atakachokwambia hata kama si cha sawa. Maana haya tunaozungumza ni katika aslu nubuwa, ni zama za mitume huko. Na utakapoambiwa maneno hata kama si jambo la sawa, ukasema ah, wacha nimsikilize kwa sababu ustadhi kule msikitini anasema ah, la, asema la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hatuiwi kiumbe akaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika moja katika hadithi asema Bwana Mtume Muhammad sallam alitumana kikosi kikaenda sehemu. Walipofika kile kikosi wakaambiwa kwanza, nyinyi mwenda huko, lakini mujue huyu kiongozi wenu ni huyu, mumtii kwa atakalolisema. Mabwana wale wakaenda wakafika sehemu, kiongozi yule akasema kusanyeni kuni. Watu wakakusanya kuni, wakaambia sasa washeni moto, wakawasha. Apigeni laini, wakapiga laini, akamwambia kila mmoja mmoja mmoja, jirusheni ndani ya moto, ingieni ndani ya moto. Mabwana wale wakasimama, ah, vipi? Watizamana huko na huko, vipi mambo haya? Sasa jirusheni, mimi nasema, wakumbuka Mtume anasema mimi ni kiongozi wenu. Eh, hapa sijirusheni. Akasimama mmoja akasema, bwana, innama tabana rasul, hakika sisi tumemfuata Mtume firara minan nar, ili atuepushe na moto. Mbona yeye anataka kutuingiza mapema ndani ya moto? Sisi tumemfuata Mtume atuokoe na moto, wewe unataka kutuingiza mapema ndani ya moto vipi? Waliporudi kwa Mtume kumhadithia, Mtume akamwambia, lau mungemfuata mkaingia ndani ya moto huo, basi hamungetoka mpaka siku ya Kiyama. Hii inaonyesha hata kama mtu ni kiongozi, hata kama mtu ni mzazi wako, lakini hakuna kutuiwa katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, muda umekwisha na ya kuzungumza, lakini nitagusa nukati moja tu ili tuweze kufunga, tuweze kuswali. Mambo ambayo kwamba yanasaidia mtu kumheshimu mzazi wake, yaani yale mambo ambayo ukiyafanya utahesabiwa umemheshimu mzazi wako. Musaadatuhum fil a'mali, jambo la kwanza ni kumsaidia mzazi wako wewe katika kazi zile za nyumbani anazokutuma. Mathalan, mzazi wako akamwambia Said au Muhammad, fanya hivi, osha sufuria tubandike ugali. Usije ukasema sasa mama naye bwana, yaani wanatuma kazi za kidemdemu hapa. Wewe waoni kina Aisha wako hapa bwana, si watume hawa bwana, mimi mwanaume sasa wanifanyisha kazi za kike kike bwana. Ah, madamu waona kina Aisha na kutuma wewe, wewe lazima ufanye, kwa sababu alikutuma na ni mzazi wako. Pika ugali, pika, osha vyombo, osha. Bila shaka mpaka hapa mtu akifanya jambo kama hilo, moja kwa moja yule mzazi atakuwa ako radhi naye, atakuwa na furaha naye. Kwa sababu gani? Akikutuma wafanya, huchagui ukamwambia hizi ni kazi za kike au hizi ni kazi za kiume. Wewe niambie, utakapomsikiliza mzazi wako kwa staili hiyo, wewe waona utakuwa katika njia gani? Bila shaka utakuwa katika wale wanaopendwa zaidi, na mzazi atakuwa akikaa na kukumbuka sana katika dua zake. Na ndio maana kuna bwana mmoja katika hadithi ambayo ya mwisho asema, dakhala rajulun ala Muhammad ibn Sirin, aliingia mmoja mwanaume akaingia katika nyumba ya Mashanu Muhammad, Muhammad ana nini? Mbona ako katika hali hii? Alimuona yuko katika njia ambayo kwamba amejikunja, amekaa karibu na mamake, amebadilika kabisa. Akaona mashanu Muhammad, Muhammad ana nini? Asema ayashtaki shay'an, je, Muhammad anakushtakia jambo lolote? Qalu, akasema walakin, qalu bala, akasema la, walakin hakadha kana hakadha yakunu inda ummihi, hivi ndivyo anavyokuwa anapokuwa karibu na mamake. Yani mtu mpaka hubadilika vile anavyomheshimu mamake na mzazi wake, hubadilika mpaka akawa karibu na mzazi wake akawa kamako na homa. Shaka wewe niambie, ni mtoto yupi sasa hivi anaweza kuwa katika njia hiyo? Yupi anaweza kuwa katika njia kama hiyo? Bila shaka hakuna. Takaa ukikaa hivi mzazi wako ambia jambo, ambia buda, baadaye tutazungumza, wewe acha mimi nifuate shughuli zangu, ndivyo sivyo? Lakini haya ni mambo ambayo kwamba Uislamu umekwenda kupiga vita. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwasaidia wazazi kazi zao za nyumbani anapokutuma. Akikutuma hata kama ni kazi ambayo kwamba ni ya kike, ya kuosha vyombo, sijui kafua, sijui wewe fanya, kwa sababu hujui ana dhamira gani mzazi wako. Unaweza kukataa, kumbe ikawa ndio mwisho wa maisha yake, akuondoka hali ya kuwa amefanya nini? Amekuchukia. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, khutba ya pili taendelea katika jambo la pili ambalo ni kipengele muhimu sana, tajannub au shaja'anu isharatul janna, mtu kujiepusha na kufanya vitendo ambavyo kwamba vitawafanya wazazi wawe ni wenye kusema. Mathalan, ukaona wazazi wako wamekaa wametulia, wanazungumza au wamenyamaza tu wanafikiria, wewe ukafanya jambo ambalo kwamba litafanya wale waseme. Mathalan, watoto wamekaa na wazazi wamekaa wamenyamaza, wanazungumza, basi kuna tabia mtoto atainuka yule mkubwa yule akajifanya atembea akakungua akampiga ngoto mwenzake, basi kukazuka zogo pale ndani ya nyumba, ikawa ni kelele na vita, ili mradi tu uwasemeshe wazazi wako. Hili ni jambo ambalo kwamba Uislamu umekemea, na utakuta watoto wengi na vijana wengi na watu wengi sasa hivi, hata mtu yuwapita katika barabara, wao wacheza mpira hawana habari. Mtu mzima yuwapita, wao wacheza mpira, wakipiga buu wampige ule mtu mzima, wapiga na mpira. Sasa hii ni tabia gani? Uislamu umekwenda kukemea jambo kama hili. Kwa hivyo mkiwa pale nyumbani, hawa watoto wadogo wadogo ambao wanainukia sasa, msijaribu mnapoona watu wazima wamekaa mkataka kufanya vituko ili mradi tu wale watu wazima waanze kusema, hawa watoto bwana hawana adabu, hawa watoto hivi na hivi. Ujue yule mzazi anayesema maneno yale, ujue ni kama mzazi wako. Na kuna mambo tutakuja kuyaeleza mbele inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia, tukipata fursa tutakuja kumalizia mambo mengine ambayo kwamba yanaingia, ukiyafanya utakuwa unahesabika umemheshimu mzazi, na yale ambayo kwamba amekatazwa ukiyaacha utahesabika wewe pia umemheshimu mzazi. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah atujalie tuwe ni wenye kusikia na vile vile tuwe ni wenye kufuata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa radallahu anil khulafa'il arba'a minhum Abu Bakar wa Umar.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. والله.